West TV, tazama ilivyo.
Tumeingia kwenye awamu ya burudani, maswala ya sanaa na uigizaji. Tunaye mgeni kwenye awamu hii na tayari mgeni wetu kwa sababu ashafika, niruhusu mtazamaji wetu nimpe nafasi tuweze kujua ni nani kutoka wapi, alafu tuweze kuangazia safari yake kwa muda ambao tutakuwa naye katika studio zetu za West TV. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet. Tupe nafasi mgeni, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Maximillah Lyese. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninatoka katika kaunti ya Busia, Malaba Boda. Nashukuru Mungu kwa umbali huu amenifikisha, yeye ni Ebeneza.
Naam, Lyese, kazi ya kuweza kuanza kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia uimbaji ilianza mwaka gani?
Uimbaji nilianza nikiwa mtoto. Nilianza nikiwa mtoto, nikawa natamani sana kuimba, nikawa ninavutiwa sana na waimbaji wakubwa. Wakati mwingine ningeimba nyimbo zao, lakini kufanikiwa sasa kuenda kwenye studio nilianza 2019 wakati wa corona. Wimbo ukaja, nikaenda kuutoa, Mungu akafungua njia, nikafanya video na nikaanza kuendelea tu hivyo hatua kwa hatua mpaka sasa mahali nimefika.
Naam, hadi kufikia sasa nyimbo zimefika ngapi?
Nyimbo zimefika around 18 hivi.
18. Safari inakupeleka vipi tangu 2020 2019?
2019. Safari ina changamoto zake pia, lakini Mungu ni mwema. Una changamoto huwezi kosa. Wakati mwingine unaweza toa wimbo ukifikiria sasa hii itanipeleka mbali. Unauimba, wale unashirikiana na wao, unakuta kuna mtu amekutapeli kidogo. Kama kwa hizi Skiza tune, pata mtu amekutapeli. Inafaa kuna some amount inafaa ilipe, lakini ukiulizia kumbe aliweka kwa jina lake. So hakukosi changamoto za hapa na pale, lakini bado tunajaribu kusonga mbele.
Naam, pengine kando na changamoto ambayo umeizungumzia ile ya Skiza Tune, ni changamoto nyingine ambayo umekuwa unapitia binafsi katika kazi ya uimbaji wa nyimbo za Injili imekuwa ni ipi?
Wakati mwingine unatamani kutoa wimbo, wimbo umekuja kabisa, unapata ufunuo, unasikia hiyo wimbo uitoe, lakini fedha, kuna wakati unapata umepungukiwa kidogo. Kuna mahitaji pia, unajaribu lakini fedha hazitoshi, lakini inabidi ungoje mpaka hiyo wakati upate hizo fedha. Hiyo ndio changamoto.
Naam, lengo kuu la kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, lengo kuu lako kibinafsi ni lipi?
Lengo kuu ni kufikia watu, mataifa, kufikia watu ambao hawamjui Mungu kupitia uimbaji, maana kuna ujumbe. Wakati mwingine ninapolala ninasikia tu hiyo sauti ikikuja ni uimbe, kwa sababu kuna mtu labda anapitia hali fulani, anaweza tiwa moyo kupitia huo wimbo. Hata mimi binafsi niliokoka kupitia uimbaji. Ninapousikia nasikia hiyo ujumbe inanizungumzia. Uimbaji ni kitu cha maana sana. Wakati mtu ako na stress, unaposikiza nyimbo unasikia kuna vile unazungumziwa nafsi yako polepole polepole polepole. I think ni ujumbe wa Mungu ifikie watu.
Naam. Umewahi faidi kando na kuona kwamba ujumbe wako umefikia mataifa, pengine faida zipi ambazo umezipata za kibinafsi wewe kama Maximillah?
Mimi kama Maximillah, wakati ninaimba ninasikia kama ninatimiza kile mandate Mungu aliniita kufanya. Yaani unafanya kitu ambacho unafurahia kufanya, sio kwamba ninajuta kufanya. Wakati ninafanya hata inanisaidia mimi mwenyewe. Kuna mambo watu wanapitia changamoto mingi. Wakati ninaimba hata mwenyewe naposikiza nyimbo zangu, huwa naambia Mungu nisaidie, iniguze mimi mwenyewe kabla haijaguza yule mwingine. Maana inafanya kama ni dawa ndani ya roho ya mtu. Wakati uko chini, wakati unasikiza hiyo ujumbe, ninasikia kama ninakuwa mpya tena.
Naam, pengine wajua kipaji ama uimbaji ni kitu ambacho ni kitu spesheli katika maisha ya mtu. Si kila mtu anaweza kukifanya. Kwa hivyo ukiona mtu anakifanya ni kipaji spesheli ambacho mtu amepewa. Sijui kama uimbaji uko katika jamii yenu, uko katika familia, ama Maximillah Lyese amejitokeza kuwa wa kwanza katika jamii kuona kwamba anaeneza injili kupitia uimbaji.
Katika jamii yetu mimi ni wa kwanza kabisa. Sijaona, nimejaribu kuulizia kwa historia, sijasikia mtu yeyote alikuwa mwimbaji, lakini ilikuja kwangu tu kama passion, ni kitu ninatamani nifanye, nina hiyo shauku, niko na hiyo njaa ya kuifanya. Hata wakati mwingine nilikuwa ninakosana na ndugu zangu, wananiambia sasa wewe kazi yako ni kuimba tu, kanisa tu, nini tu. Nikawaambia siku moja Mungu atanikumbuka, Mungu atalipa, kwa sababu ni kitu huwezi kuzuia. Ni kama vile uko na ukohozi, hauwezi kuzuia kuitoka, lakini lazima ukohoe itoke. Nilikuwa hivyo, that burning desire, nasikia lazima niitoe tu hii ujumbe iniondoke.
Naam, ndio unajikuta kwamba sasa wimbo imetokea tu. Na nyimbo zako zinakuja vipi? Manake wengi tumezungumza, atakwambia mazingira ambayo naketi na niwezesha kuweza kutoa wimbo. Kuna mtu atakwambia kwamba naangalia maisha ya watu, kuna mtu atakwambia kwamba maandiko ambayo nayapitia kila siku manake nimeokoka, basi yananisaidia kuweza kuwa na nafasi ya kupata nyimbo mpya kila wakati.
Mara nyingi ninapata kwa ufunuo. Naweza lala usingizi mzito sana, nasikia tune inakuja. Ninaamka nina rekodi. Wakati mwingi nimerekodi, unasikia unangorota kabisa, hata husikii ni nini, lakini ile tune ninaurekodi kwenye simu, alafu maneno inakuja, ninaandika, nikienda kutoa inakuwa wimbo ambao inabariki watu.
Naam, umesema kwamba wewe ni mwenyeji wa kaunti ya Busia.
Ndio.
Kwa hivyo muziki wako wakati unataka kurekodi unautolea kule Busia.
Mimi ninakaa Nakuru County kwa sababu ya kazi na mambo mengine, ninakaa kule, lakini huwa ninatoa Nairobi.
Okay, kazi yako unaifanyia Nairobi.
Na ni kazi yangu naifanyia ya muziki Nairobi.
Aha.
Ndio.
Nyimbo zako zote umeziimba kwa lugha ya Kiswahili?
Hapana, kuna ile niimba kwa lugha ya mama.
Lugha ya mama ni ipi ile?
Kiteso.
Kiteso.
Ndio.
Naam. Tunashukuru manake sisi tuna watazamaji wetu wengi sana kutoka kule Busia, wengi zaidi kando na kwamba tuko eneo la magharibi, kule tuna wengi ambao wanatufuatilia. Kwa hivyo nashukuru.
Ndio.
Kwa hivyo ni Kiswahili na lugha ya mama.
Na lugha ya mama.
Kwa nini ulihisi kama ni vizuri pia uimbe katika lugha ya mama?
Niliona sasa pia si vizuri wawachwe nyuma. Pia lazima wasikize na tuende pamoja, wajue ninasema vipi. Kwa sababu wakati mwingi ukiambia mtu ama umuongeleshe ujumbe kwa lugha ya mama, anasikia kama imeletwa karibu na yeye zaidi kuliko lugha nyingine.
Naam, Maximillah, wajua tumewaona waimbaji wengi hasa wa kike wakiwa katika industry ya kuimba nyimbo za Injili. Lakini wengi wanapitia challenge nyingi, kuna wengi wanafifia, kuna wengi wanakwama. Sijui ni kwa nini, kwa sababu sijui kama wewe uko na familia, lakini mara nyingi unakuta kwamba labda waimbaji hasa akina mama, unakuta kwamba labda anakuwa na pingamizi kutoka kwa yule partner wake wa kiume, mara nyingi muda unakosekana kuwepo, mara nyingi labda unajua kazi za uimbaji zinataka mtu atoke, uende kwenye hafla, uende kwenye event, uende kwenye mikutano. Unakuta kwamba wakati mwingine watu ambao tuko nao maishani si watu ambao wanakubali kirahisi. Sijui wewe una manage namna gani?
Niko na familia, nashukuru Mungu, niko na mume mmoja na huwa ananisapoti kabisa. Hakuna siku amekuwa kikwazo au kisuizi. Lakini badala yake huwa ananishika mkono, ananiambia unaweza, songa mbele, niko nyuma yako, ninakuombea, utaweza. Yaani amekuwa akinichochea, amekuwa akinitia moyo. Sijaona kwa upande huo akiwa na tatizo. Changamoto ziko, lakini si kwa huo upande. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwa yote.
Naam, unajigawa vipi kwamba Maximillah lazima niwe mama, mimi ni mke pale nyumbani, mimi ni mwanamke ambaye niko katika shughuli zangu za kikazi, na vile vile mimi ni mtumishi wa Mungu kupitia uimbaji?
Huwa ninapanga hiyo timetable. Ninapanga tu, nina balance kama mama, ninajua lazima nifike on time, nifanye, tengeneze familia yangu, nitayarishe, lazima niende kazi pia. Na lazima pia niende mazoezi, maana mimi ni mwimbaji, nina hudumu kanisani. So huwa ninapanga, na zaidi ya yote neema ya Mungu ndio inatosha, kwa sababu kwa nguvu zetu hatutaweza. Hayo mambo unaweza ona ni mzigo mkubwa, lakini neema inapotudrive, inapotubeba, unaona mambo inakuwa rahisi.
Okay. Niulize pengine Umesema kwamba unajipanga tu, unajipanga kuona kwamba kila kitu kinaingiana kwa wakati wake na inakuwa sawa. Na kwa sababu pia umesema wewe ni mhudumu katika kanisa. Pengine kuna mtu ambaye anakusupport kando na familia, maanake umesema kwamba mume wako anakusupport. Kando na mume, pengine kuna wale wengine ambao wanakupa support katika kazi yako ya uimbaji?
Ninakuwa na marafiki tu, labda marafiki Mungu anaweza waguza, well wishers, unaweza mwambia hivi, anaweza toa yake kidogo, mwingine hivyo, then unaongezea na yako, basi unasonga mbele.
Aha.
Na pia producer wangu wakati mwingine ni mtu understanding. Naweza mwambia sina hii, lakini wewe unda kazi ikikuwa ready, tutasotiana. So ni huwa ninafanya tuseme wimbo mmoja mmoja, ninamaliza huo audio, nikimaliza tunapanga video pole pole tu, wanafanya pole.
Kwa hivyo nyimbo zote 10 na ngapi? 18 ziko na video zote.
Ziko na video.
Kwa hivyo ni imekuwa hatua ya audio alafu kujipanga video namna hiyo inakuwa sawa.
Ndio.
Kuna watu ambao umewashirikisha katika uimbaji wako ama unaotoa nyimbo zako ukiwa peke yako?
Kuna marafiki zangu wamenishika mkono, wanafanya backup, wanafanya kudance na wanairembesha vizuri sana.
Naam.
Ndio.
Kolabo bado
Kolabo nimefanya na Ali Mukhwana.
umefanya na Ali Mukhwana.
Ndio.
Nashukuru. Pengine katika uimbaji unahisi kwamba wewe uimbaji wako unapojiona wakati mwingine, manake nashukuru umesema kwamba nyimbo zako ukizitoa mwenyewe unazifuatilia, kwanza unabarikiwa mwenyewe kabla zibariki mioyo ya watu wengine, jambo ambalo ni la muhimu sana. Lakini najua kwamba kuna mtu pia ambaye ukimsikia akiimba pia na wewe unahisi kubarikiwa, kwa sababu tulipoanza umesema kwamba ukiwa mdogo ulikuwa unasikia waimbaji wengine wakubwa wakubwa, unaiga nyimbo zao, unaimba nyimbo zao kwa sababu ya kule kupenda mahali ambako wamefika, na wewe pia ile ngazi Mungu anaendelea kukuinua kila kuchao.
Ndio. So mtu ambaye nilikuwa napenda sana kusikia uimbaji wake ni Rose Muhando. Na natumai siku moja Mungu atanisaidia nitapatana na yeye. Na Christina Shusho. Huwa wananiguza sana, uimbaji wao unanifanya nichangamke, inanifanya yani iko na ujumbe, unasikia kabisa ni kama inakunenea kitu fulani, labda uko katika hiyo hali, inakueleza unaweza, yani inachochea mtu imani. Nikafurahia sana, nikasema hata mimi nitaweza.
Naam.
Ndio.
Kuna wakati ambapo umewahi kata tamaa kwamba umefanya kazi yako, labda umeitoa studioni, ama kuna mambo yamekuwa, pressure imekuwa juu mpaka unasema kwa nini sasa niliingia katika uimbaji wa nyimbo za Injili? Kuna wakati?
Hapo mwanzo mwanzo nilipoingia, nyimbo za kwanza niliimba na mtu rafiki yangu tukiwa college, tukaimba, tulilipiwa na college huko CU, tukalipiwa tuende studio nikiwa bado ndio namaliza college msichana. Tukaenda tukauimba vizuri, kila mtu zake nne nne. Wakati imetoka nikauliza imetoka? Akasema imetoka. Si unitumie basi nisikize. Akaniambia ngoja nitatuma, nitatuma, nitatuma. Sikujua ni nini naendelea. Karibu inivunje moyo kabisa, maana wakati tumemaliza kuimba kwenye studio ni kama alienda akabadilisha, akatoa sauti yangu akaweka yake. Ikanivunja moyo sana, nikalia. Nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia, hebu sikiza hii wimbo, ilikuwa yangu lakini mwenzangu amegeuza ikawa yake. Ninasikia nimeshushika sana. Hata hakuniombea, alininenea tu akasema, ile kisima ambacho Mungu alifungua ndani mwako haijazibwa, iamuke tena na uanze kuimba nyimbo tena. Hiyo ilikuwa Jumapili. Siku ya Jumatatu nikiwa kazini, nyimbo zilitiririka hata zikajaa. Nikasema hata nimepitisha zimefika 10. Akaniambia sasa anza sasa step nyingine, hatua nyingine, enda kwenye studio, julisha marafiki zako wakushike mkono, anza, enda ukaimbe tena, usivunjike moyo. Nilikuwa nimevunjika kabisa, naona hiyo ni mwisho, lakini akanitia nguvu, Mungu akanisaidia na nikaanza tena.
Naam, najua kwamba ndio challenge ambayo wakati mwingi inawavunja wale waimbaji wa nyimbo za Injili, watumishi wa Mungu moyo, kwa sababu kama mtu hajaweza kusimama katika wokovu ama katika ile imani, unaweza jikuta kwamba umeachia pale. Lakini najua kwamba pia umekuwa katika safari, umewahi kuwa na nafasi ya kukutana na waimbaji wengine kando na ule ambao umemshirikisha, ambao umesema kwamba ni Ali Mukhwana. Kuna wengine ambao umekutana na wao?
Ndio. Nimekutana na waimbaji wengi. Kwanza kwa kanisa letu tuko na mchungaji mzuri sana, amebarikiwa katika hiyo neema. Huwa analeta kila wakati tuko na revival meetings, analeta waimbaji tofauti. Kwa hivyo tumekutana na wao, Tumaini Akilimali tumekutana na yeye, Evelyn Wanjiru tumekutana na yeye, Florence Andenyi, tumekutana na waimbaji wengi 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 kwenye kanisa letu. Kwa hivyo tumekuwa tukishare mambo mengi. Pia inakusaidia ukomae, unauliza nitafanya vipi ni ili Mahali umefika, anakuambia ufate hivi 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 na itakuwa sawa. So nimejifunza kujitia nguvu kwamba uimbaji si kitu rahisi na si kitu ngumu. Iwapo utaamua, Mungu atakutia nguvu. Mungu awe wa kwanza. Jambo lingine, usiwe mtu wa kukata tamaa. Jambo lingine, uwe na hiyo nguvu ya kusema nitaweza, sio kwa nguvu zako, kupitia nguvu za Mungu. Na pia unahitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza. Tutaimba vitu ambavyo vimekauka na itakuwa ya kawaida tu.
Naam, mtazamaji, tupo kwenye awamu ya tatu ya West TV Staftahi. Tupo kwenye awamu ya Burudani Friday, awamu ya kuangazia sanaa, usanii na uigizaji, na leo tuna mgeni studioni, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Busia. Tunaye hapa Maximillah Lyese. Safari yake tumeisikia na tunapenda kuweza kuona kwamba wakati tunaendelea pia wewe kama mtazamaji wetu unazidi kuweza kufuatilia pale nyimbo zake kwenye mitandao ya kijamii, alafu kuweza kushare, kuweza kulike, kuweza kusubscribe. Ndio njia moja ambayo tunawapa ile jeki wale waimbaji wetu kutoka eneo letu, kutoka nyumbani, na ni jambo la kuweza kufurahia kwa sababu yuko hapa, ni mtoto wetu kutoka Busia, na safari yake umeisikia kwamba ilianza mwaka 2019 na yupo bado. Sidhani kama ana nafasi ile ama ana mawazo kwamba ataacha kuimba hivi karibuni, si leo si kesho, sababu ni safari ilianzia mbali, si ndio?
Ndio. Sidhani nitaweza kata tamaa. Ninataka kusonga mbele mpaka wakati nitafika kwenye hatima ambayo Mungu alikuwa amekusudia nifikie.
Naam. Nyimbo zako zinapatikana wapi?
Nyimbo zangu zinapatikana Facebook Maximillah Lyese Odala, YouTube Maximillah Lyese, TikTok Maximillah Lyese.
Aha.
Ndio.
Kuna wale ambao waimbaji watakuambia kwamba umefaidika na nyimbo zao katika mitandao ya kijamii. Binafsi umeweza kufaidika?
Nimefaidika tuseme kama tu Skiza Tune imekuwa ikilipa kidogo, lakini YouTube
Lakini bado unang'ang'ana kuona kwamba kila kitu kinakuwa sawa.
bado nang'ang'ana, nitafika. Ndio.
Kuna watu ambao wana kipaji, kuna watu ambao neema ya Mungu imeweza kuwa pamoja na wao, wanaweza wakaimba, wanaweza wakaandika nyimbo, lakini unajikuta kwamba hawana ile nafasi ama hawana ule uwezo ama hawajafika hata studioni. Sijui unahisi kama wewe kama mwimbaji, maanake wewe ni mtumishi wa Mungu, najua kwamba kuna ushauri ambao unao kwa wenzako kama wale.
Ndio, wasikate tamaa, siku yao itafika. Hata mimi sikuwa najua nitafika. Nilikuwa ninaomba Mungu siku moja atanifikisha pale. Kuna wakati unatamani, kumbe bado haijafika. Ngojea wakati wa Mungu ndio unaofaa. Ikifika basi utukufu utamrudia Mungu.
Kwa hivyo ni kuwa na subira.
Ndio.
Japo tuna wale ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuwa na ile nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, lakini unakuta kwamba wengi wakifika katika sehemu fulani wanakuwa na kule kujiinua, wanakuwa na yale majivuno, hata kumsaidia mtu ambaye anaibukia inakuwa ni tatizo.
Ndio. Watu wengi wako na hilo changamoto, ni kama wakati wanainuka wanapata pesa wanasahau Mungu. Kabla ya hayo yote ulianzana na Mungu. Usisahau mahali ulikotoka. Hata Mungu akikuinua kiasi gani, endelea kunyenyekea, maana Mungu huinua wanyenyekevu na anashusha na kupinga wenye kiburi. Ni vema kunyenyekea, maana huyo ambaye ameinuliwa pia kuna mtu aliyemshika mkono. Kwa hivyo unahitaji kushika mwingine mkono, na ni kwa utukufu wa Mungu.
Naam, pengine kuna group ambayo uko ndani ya waimbaji wenzako, pengine mna kitu kama mchango kuweza kushirikiana, kusaidiana, labda welfare vile mnayo?
Kuna moja nilikuwa nimeungana nayo ya waimbaji, lakini nikaona iendi mahali. Unapata kuna mahali ukienda hakuna mwelekeo mzuri, unawachana nayo. Mimi hutegemea tu Mungu kwa njia yake. Mimi yeah. Kwa sababu unaweza jaribu ufanye hivi ikue vikwazo, upate kuna mtu maybe a participate, upate maybe kuna mtu anataka kufanya biashara fulani na kuna vitu mlikuwa mmeagree kama ni uimbaji ni uimbaji, lakini mwingine anachanganya. Nikaona hiyo hakuna mahali inatupeleka, nikawachana nayo.
Aha.
Ndiyo.
Sehemu zipi ambazo ukialikwa wewe unaenda?
Atuseme kwa makanisa, makesha, kama kuna wimbo nimeuimba events kama ya kuomba baraka za wazazi, nimeuimba ya hongera mama.
Kwa hivyo mama hufanya kazi kubwa sana katika jamii, ni nguzo katika jamii. So kuna events kama hiyo, wakati wanaomba baraka, tunaenda tunaimba hongera mama. Haya, pia huwa mikutano ya vijana sana sana ninapenda kuempower vijana, maana ndio viongozi wa kesho, kwamba kama mimi niliweza nikiwa kijana, hata wao wataweza. Maana unapo empower youth, anapokuwa na neno ndani mwake, akikuwa mzee ataendelea kukumbuka hilo neno, maana aliwekwa katika msingi wa neno. Kwa hivyo wanapenda pia kuenda kuhubiria vijana na wanapenda uimbaji wangu, tunaimba pamoja, ninawafundisha. Hata kongamano ya wamama huwa ninaenda, ninahudhuria. Mahali popote naweza alikwa, bora Mungu anaabudiwa, ninaweza nikaenda. Ndio.
Watu ambao unawahusisha katika uimbaji wako ni watu wa aina gani? Kwa mfano niseme hivi kwamba waweza kumshirikisha mtu ambaye si mwimbaji wa nyimbo za Injili katika uimbaji wako?
Hapana. Labda kama ni kijana, ninaweza mshirikisha kwa sababu ninataka maisha yake yabadilike. Ninaweza mshirikisha kwa dancing na ninajua huyu mtu ninataka aelekee hii njia. Kwa hivyo ninamwambia ningependa ukuje tukatembee katika hii njia. Na pia Biblia inasema katika Amos 3:3, wawili hawawezi kutembea kama wajapatana. Kwa hivyo lazima tutapatana na yeye, tutaongea na yeye, nimwambie atengeneze njia zake ndio twende hii direction.
Naam, kando na uimbaji, pengine unafanya shughuli zingine zipi za kuona kwamba unapata labda mapato kidogo ya kuweza kusupport uimbaji wako?
Kazi, umeajiriwa, pia biashara kidogo kidogo. Ndio.
Aha, inakupa nafasi pia kupata kitu cha kuweza kusupport ile biashara yako, ile kazi yako ya uimbaji.
Yeah. Ndio.
Niulize Maximillah kwamba kuna watu wengi ambao tumeona kwamba walianza wakiwa waimbaji wa nyimbo za Injili, neema ikiwatosha, lakini anafika mahali anakuwa ni mtu ambaye anasahau, anaanza kujitoa kule kuingia katika masuala mengine tofauti. Una ushauri upi kwao?
Ndio sababu nilisema mwanzo mtu ajue lengo lake ni lipi, usije ukachanganywe njiani. Kama unajua unaelekea huko, focus tu huko, usigeuzwe. Kuna watu wanageuzwa na hali, labda anapitia hali ngumu, anaona hii uimbaji hata ni bure, lakini hajui mwanzo Mungu alipomnenea aimbe, ajui kwa nini Mungu alimnenea aimbe. Labda anabariki mtu fulani, ama ikafika mahali kuna changamoto amepata kwa ndoa, akaamua kuachana na hiyo ndoa. Wakati anaiacha hata inakosa ladha. Unasikia mtu anasema siku hizi huyu hana neema, kwa sababu kuna kitu ameitoa kwa maisha yake. Kuna vitu ilikuwa inakupeleka vizuri pamoja na neema ya Mungu, wakati unaachana nayo inakuwa vigumu. Ni vizuri ufocus, na pia kabla hujaanza ujihoji vizuri kama utaweza ama hautaweza, kwa sababu kila jambo tunafanya iko na changamoto na pia iko na benefits. So ujui ni yapi yatatoka, na pia changamoto huwa inatunoa, inatufanya tuendelee kukaa katika hiyo njia, na pia tukiomba neema ya Mungu na nguvu za Mungu hatutaweza. Kuna wakati utafika unasikia dhoruba kabisa ni kali, lakini unaambia Mungu, hapa siwezi bila wewe, ninakuhitaji. Na Mungu huwa anashuka na anaonekana.
Aha. Nashukuru. Pengine una ujumbe kwa wale ambao wanatutazama. Najua kwamba una ujumbe kwa wale ambao ni waimbaji wenzako. Una ujumbe tu katika jamii kiujumla, wewe kama mtumishi wa Bwana kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili, unasema namna gani?
Ninaweza sema kwamba aliyeanzisha hii kazi ni mwaminifu, ni Mungu, na atakamilisha. Ya kwamba tuendelee kushikilia kila mtu area ambaye ameitwa. Kuna mwingine ameitwa kuwa mchungaji, endelea kuwa mwaminifu katika hiyo eneo ambalo Mungu amekuweka. Muimbaji, endelea kutia watu nguvu kupitia huo uimbaji. Lazima ikunenee ndio inenee wengine. Ni kama vile unapika chakula, huwezi letea watu chakula ambacho wewe mwenyewe haukipendi, ambao wewe mwenyewe haukitamani. Tengeneza chakula iwe na ladha, iwe mzuri. Unapokula hata wewe mwenyewe unasikia it is the best. Watu wakati wanapokula wanaona ni chakula kizuri, kinajenga mwili. So lazima uhuduma wako ijenge mwili wa Kristo, ijenge wanaosikiza, ianze na wewe mwenyewe, na usikate tamaa, jitie nguvu, maana Mungu ndiye anayepeana na anajua alipokupea ana sababu, anajua utaweza. Licha changamoto itakuja njia yako, anajua wewe utashinda. Hakuna jaribu Mungu anaweza kukupea ambayo itashinda imani yako, anajua una uwezo.
Naam, asante. Tukimaliza pengine kwa faida ya mtazamaji wetu, umesema kwamba nyimbo zako zinapatikana kwenye YouTube, kwenye Facebook na kwenye TikTok.
Ndio.
Na wale wengine pengine ambao hawana nafasi ya kuweza kufika kwenye mitandao, unafanya vipi ili nyimbo zako ziweze kuwafikia?
Labda sasa kuna wale hawana hizo sasa unajua saizi hizi nini hazifanyi hizi tuseme DVD zile za kitambo, CD ni kama saizi ni waste.
Zile CD.
Labda sasa flash disk, mtu akiwa na flash disk anaweza wekewa akuwe nazo.
Na vile vile atasikiza moja kwa moja, kwa sababu zikiwa hapa studioni utazipata moja kwa moja kwenye West TV na vile vile kwenye West FM utakuwa unazipata.
Ndio. Ndio.
Nafasi ni yako Maximillah, nikupe nafasi uweze kusema na watazamaji wetu kwa sababu ya kazi yako ya uimbaji. Una neno lipi la kuweza kusema na watazamaji wetu?
Ningependa kusema kwamba asanteni sana kwa kunitazama na muendelee kutazama. Pia unajua watazamaji ndio ni kama ndio our wealth. Ni kama hawa ndio wanatusupport, hawa ndio wanatushika mkono kwa njia moja au nyingine. Mwimbaji hakuna mahali ataenda alipwe. Ni wewe unapo subscribe unanisongesha mbele. Unapoweka hiyo skiza tune unanisongesha mbele kwa simu yako, hata kama si hii kubwa ya touch screen. Unapoweka hiyo, wakati mtu anakupigia unasikia hiyo wimbo ikiimba. Unapokatwa hiyo one bob unabariki huyo mwimbaji. Kwa hivyo si kwamba ati sisi kuna vile unatoa tu pesa unipee, hapana. Unanipea kupitia kunisubscribe, kulike, kushare na kusikiza hizo nyimbo, na injili itaweza kusonga mbele katika hiyo area.
Naam, nasema asante Maximillah kwa kufika katika studio zetu. Najua kwamba ni mara ya kwanza pengine, lakini ndo safari imeanza.
Ndio.
Wakati wowote unahisi kama una kazi, wakati wowote unahisi kama una nafasi ya kufika studio zetu za West TV, unakaribishwa wakati wowote ule. Na sisi tunakuombea kwamba Mungu azidi kukuinua katika kazi yako ya uimbaji, na hapa tutakupa nafasi ya kuona kwamba nyimbo zako zinapata nafasi ya kuweza kuchezwa kwenye West TV, vile vile kwenye West FM.
Asante sana. Amen.
Na huku nyumbani najua kwamba wewe umelelewa nyumbani, kwamba hatumalizi kikao chochote bila salamu.
Amen.
Naomba nikupe nafasi ya kuweza kuwasalimu angalau wawili, watatu, wanne, watano hivi.
Asante sana. Ningependa kusalimia mama yangu mzazi. Amekuwa role model wangu. Ninamjivunia sana. Vile nilivyo leo ni kwa sababu yake. Amenifundisha mambo mingi sana ya kuvumilia na mtu kukua mtu strong, mtu ambaye anasimama imara na kukua na msimamo. Anaitwa Sela Amoit. Popote ulipo, pokea salamu zangu. Ningependa kusalimia mchungaji wangu aliyenilea. Anaitwa Bishop David Osangir, World Harvest Church Ministries. Pokea salamu zangu kutoka West TV. Pia my bishop anaitwa Stephen Momangi Kioko kutoka Naivasha. Amekuwa a great support akinishikilia na kuniombea na kuniambia unaweza. Pokea salamu zangu baba. Pia your wife Reverend Ann Kioko. All my friends and my fans. My husband mahali aliko kazini, pokea salamu zangu. Ninawapenda ninyi nyote na ninawaombea, na muendelee kunisupport na kunishika mkono. God bless you.
Asante. Umesema kwamba unakaa kule Naivasha.
Ndio.
Kwa hivyo kule ndio unafanyia kazi zako za uimbaji, kazi zako za kibinafsi na pia biashara.
Yeah.
Kwa hivyo umekuja kutembelea baada ya kuja nyumbani tu. Kwa hivyo every time unakuja nyumbani, jamani, pitia hapa utuone, utuambie kazi inaendeleaje, lakini sisi pia tuko hapa kufuatilia kazi zako kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Asante.
Nasema asante. Naomba kwa mara ya mwisho, pengine kwa faida ya mtazamaji wetu ambaye ameingia kwa sasa, urejelee kule ambako anapata nyimbo zako, alafu tuweze kumaliza.
YouTube Maximillah Lyese, like, share, subscribe, comment. Mungu atakubariki. Facebook Maximillah Lyese Odala page, pia unaweza pata pale, na TikTok Maximillah Lyese, na Mungu atakubariki.
Asante sana Maximillah Lyese kwa kufika. Asante mtazamaji kwa kufuatilia na kuweza kufuatilia kazi ya mgeni wetu. Kwa hivyo fuatilia zaidi kwenye mitandao aliyokuambia, uweze kumpa support yako kwa ku like, ku share, ku subscribe kwenye ile kila tune yake, kisha kwamba unaipata kama njia moja ya kuonyesha upendo ili kuweza kumsupport mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Maximillah Lyese. Na mimi nasema asante kwa kufuatilia, asante pia kwa kufika. Kwa hivyo tunapata break kidogo tupate kazi yake moja hivi, alafu tukirejea tutakuwa naibukia na mgeni mwingine kwenye awamu hii ya tatu ya Staftahi. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu mwimbaji wa nyimbo za Injili Maximillah Lyese.
na mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.